Bwana asifiwe.
Huyu unaitwa nani kwanza tuambie?
Mimi naitwa Dominic Ndanshau.
Anaitwa Dominic Ndashao. Ulifahamuje hili kanisa? Kwanza ni mara yako ya kwanza au ni mara yako ngapi kufika hapa?
Jumapili ilikuwa mara ya kwanza.
Jumapili iliyopita ndio ilikuwa mara yake ya kwanza. Ukiona nalia wala isikusumbue. Isikusumbue kwa sababu yale Mungu ambayo Mungu ametenda ni mambo makubwa sana. Haleluya. Okay. Dominic, najua bado unamshangaa Mungu kwa mambo ambayo Mungu amekufanyia. Lakini nataka nijue ilikuwa kuwaje ukaja Jumapili hapa?
Mimi naitwa Dominic Ndanshau. Jumapili nilifika hapa, nilikuwa sitaki kuja kanisani.
Ulifahamu fahamuje hili kanisa?
Mimi nilikuwa sijui kanisa. Kuna mahali nilipita kama mwaka mmoja, palikuwa mahali pagumu sana. Lakini nilikuwa nasali KKKT na nilikuwa namwamini Mungu sana. Kama mwezi wa 12 mwaka jana akafa mtoto wa kakaangu ambaye alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Na sehemu kubwa alikuwa anamshawishi asome kwa sababu kwetu hakuna mtu ambaye amesoma. Akiwa chuo mwaka wa pili akafariki. Nilikata tamaa, nikasema sitasali tena. Maana wakati anaumwa nilimkumbusha Mungu, nikamwambia kumbuka, natoa fungu la 10, natoa sadaka, nafanya kila kitu. Kwa nini haufanyi kitu chochote? Baadaye mtoto alifariki. Alipofariki nikasema sitasali tena kokote. Nilienda
Unasikia hiyo? Kwa hiyo alipokutana na hilo jaribu, okay, sasa nilichokuwa nataka kusema, unasikia alichokutana nacho. Isikusumbue sana wala isikusumbue alikuwa anasali wapi, lakini kuna mahali alikuwa anasali. Tuko pamoja? Lakini akakutana na jaribu kubwa sana. Na hilo jaribu anasema alikuwa na yeye alikaa na mtoto wa dada wa kaka yake na alimsomesha mpaka chuo kikuu akitegemea kwamba atakuja kuwa msaada kwao kwa sababu ya hali ngumu. Lakini hilo tumaini la huyo mtoto, yule mtoto alifariki. Sasa nini kilitokea baada ya pale?
baada ya mtoto kufariki, tulitoka kuzika, nikarudi Dar, nikakata mawasiliano na watu, nikawa sitaki kuongea na mtu. Nilikuwa namuomba Mungu na mimi nife tu. Nilimuomba Mungu sana. Nikamwambia kama wewe upo na mimi nichukue.
Kwa hiyo kimsingi ukasema
Sitasali tena.
hautasali tena kabisa. Na unafikiri kwa nini ulisema hautasali tena?
Kama kwa sababu pia hata mchungaji ambaye alikuwa mchungaji wangu namwambia mtoto yuko Mloganzila, naomba akamuone, akwenda kumuona mpaka amekufa.
Okay, sasa ni nini sasa kikatokea baada ya kutokusali ukaamua kurudi nyuma? Nini kilifanyika? Nini
Nakumbuka siku moja kama niliota kwenye ndoto. Lakini alikuwa ni pastor huyu. Mtu akaja akaniambia, njoo, shida zako zote zitaisha. Huyu uniambie kila kitu chako.
Unasikia? Okay, mimi tuliwahi kukutana.
Kwa yeye.
Unanifahamu? Tuliwahi kuonana mahali fulani. Unajua Mungu anatupenda sana. Akiwa kwenye hali ya kumwacha Yesu, akaingia kwenye maisha magumu, maisha ya dhambi yasiyomtukuza Mungu. Wewe jua tu hivyo. Ya ndani kabisa ambayo asingeweza kuelezea hapa. Akaniona mimi nimetokea kwenye ndoto. Hajawahi kukutana na mimi kabisa. Hajawahi kukutana na mimi kabisa. Sio kama mnanielewa. Hanifahamu wala hajawahi kunisikia. Nikamwambia njoo, shida zako zote zitaisha.
Baada ya hiyo siku nikasielewi hicho kitu. Nikasema kwanza mtu mwenyewe mimi simjui, lakini nikasema kwenye makanisa walokole siwezi kwenda.
Kwa nini ulisema kwenye makanisa walokole wakati hatujawahi kukutana wala hujui kama mimi ni mchungaji na kama
Nilipomuona nilijua sio mchungaji wa kwetu, kwa jinsi mimi ninavyojua wachungaji wa kwetu.
Okay.
Kwa hiyo nikajua ni mchungaji wa makanisa mengine.
Ukasemaje? Rudia hiyo kitu.
Nilisema siwezi kusali kwenye kanisa, siwezi kumfuata huyu kwa sababu kwanza simjui.
Na umeniona kwenye ndoto, ilikuwa saa usiku au mchana?
Kwenye ndoto usiku.
Ilikuwa usiku umelala. Ukaona nimekutokea.
Ndio.
Nikakwambiaje?
Njoo tuongee, uniambie vitu vyako vyote, kila kitu kitaisha.
Njoo uniambie kila kitu chako, ni shida zako zitaisha.
Baada ya hapo nilisali.
Kwanza tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Okay? Nini kikatokea?
Baada ya hapo mimi mwenyewe nilikaa, sikuomba, niliongea tu kwa mdomo. Nikamwambia Mungu, unajua nimefanya vitu vingapi kwako na wewe ulichonifanyia. Nikamwambia ili nataka niamini kama wewe upo, nirudishie, maana mtoto ameshaondoka, sina hela, sina kitu chochote. Alikuwa anawekewa chakula cha kinaitwa sijui kitu gani cheupe kama maziwa, walikuwa wanamwekea kwa hapa. Kimoja kinauzwa 270,000, alikula zaidi ya 20. Hata pesa kwa watu nilikopa tu, na kaka zangu wengine walikopa.
Yaani huyo kumgharimia huyo mtoto ulitumia zaidi ya milioni 20.
Yani alitumia hizo chupa kama 20, ni kama kwenye milioni 1 na kitu.
20, okay. Okay.
Nikamwambia Mungu, sasa mtoto umeshamchukua, vitu vyangu umechukua, nimeuza baadhi ya vitu vyangu, rudisha sasa vitu vyangu ili mimi nikuamini. Alipiga mtu mmoja simu, tulikutana naye huko Arusha siku nyingi.
Ngoja sasa. Kwa hiyo ukawa wakati mimi nikutoka. Sasa niweke maelezo vizuri. Kumbuka mimi nilikuwa nimelala kwangu. Kwa sababu kama ilikuwa ni usiku, mimi pia nilikuwa labda nimelala, labda na koroma. Yaani umenielewa? Lakini mimi yule hakuwa mimi, ila alikuwa malaika wangu. Ukiona nimetokea au mtu akutokea kwa sura yangu, yule ni malaika. Huwa mara zote tunasema ni malaika wa yule mtumishi wa Mungu. Anakuwa amekutokea ili aweze kukuhudumia. Unakumbuka habari ya yule mama ambaye aliumwa sana Dodoma, nafikiri mnakumbuka, alikuja akatoa shuhuda hapa. Nikakutana akaona nimeulizia mpaka nikafika kwao na nikampa maelezo. Yule hakuwa mimi, maana mimi nilikuwa nyumbani nimelala. Lakini yule alikuwa ni malaika. Na baada ya kufuata maelekezo niliyompa akafanya nini? Akapona. Kwa hiyo huu sio ushuhuda wa kwanza, ziko shuhuda nyingi za jinsi hii. Kwanza tumpigie Bwana Yesu kwa mpango huo aliouweka. Haleluya. Kwa hiyo sio kaondoka hapo kafikiri Jesse huwa anatembeleaga nyumba za watu kaniambia na mimi naomba unitembelee usiku. Yule alikuwa ni malaika wangu. Tuko pamoja. Kwa hiyo nikakutokea, nikakupa maelezo. Ilikuwa mara moja au mara mbili?
Hiyo ilikuwa mara ya baada ya mimi sasa kuomba, nikamwambia Mungu nataka unirudishie vitu vyangu. Sikuomba, nilisema. Nilikuwa sina urafiki ule kuomba. Nilisema tu kama unataka nirudishie vitu vyangu moja mbili. Alinipigia baba mmoja tulifanya naye kazi huko Arusha wa UN. Akanambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Uko wapi? Mtoto anaendeleaje? Nikamwambia mtoto alifariki. Pia naye alinichangia pesa za kumtibu hospitali. Akasema pole sana. Sasa unafanya nini? Nikamwambia sifanyi kitu chochote. Hauna gari, hauna chochote? Nikamwambia sina. Akasema mimi ninakuja Arusha, uje tuonane. Nikaondoka nikaenda Arusha, tukaonana naye. Yule mzee alininunulia gari ile pale nje, DBW.
Unasikia nacho? Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Baada ya kumwambia vile, sikiliza ushuhuda wa ajabu. Baada ya kumwambia vile, akapigiwa simu baada ya kuwa ameomba. Sasa anambia kama ni wewe umemtuma yule pastor kuniambia, basi nirudishie vitu vyangu, maana alikuwa hana kitu, hana chochote sasa, maana ametumia hela zake na kila kitu ili kutibu. Sasa yule mtu anamwambia njoo Arusha, ikabidi aende Arusha, akamwambia nitakununulia gari. Alinunulia Arusha au hapa Dar es Salaam?
Alikuja hapa akanunua.
Alikuja hapa Dar es Salaam.
Nilikuja naye wakati tumetoka Arusha. Baada ya kurudi hapa, alivyonunulia gari, mimi sikuhangaika tena na ile ndoto, nikaachana nayo. Kwa hiyo nika nafikiria gari nitafanyia nini? Ikaja sasa mara ya pili. Pastor ananiambia achana na huyu msichana ambaye uko naye. Kaa peke yako. Njoo, kila kitu chako kitaisha. Tena mara ya pili.
Unaona ni ajabu sana. Kumbuka hapo tayari Mungu ameanza kuonekana kwake, anapata muujiza. Yule mtu amekuajiri wewe kwenye gari, ile gari aliyokununulia.
Amenipa, nitamlipa hela yake, gari itakuwa ya kwangu. Namlipa siku nayotaka kidogo kidogo.
Yaani ameamua tu kumnunulia, sio kwamba amemwajiri. Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi na umeinunua kwa shilingi ngapi?
Milioni 14,500,000. Na gari ilikuja imewekwa urembo wa kila aina, kila kitu gari inayo.
Nafikiri mnaiona pale nje, na naamini watu wa studio wameichukua kidogo hiyo gari. Hem, tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Okay, kwa Baada ya kununua hiyo gari ukaamua ukaendelea na maisha yako.
Baada ya kuichukua nilikuwa bado sina furaha hata japo na gari, lakini mpaka rafiki yangu mmoja akaniambia, sasa una shida gani? Umeshapata gari hata ufurahi? Nikaona naye ananisumbua. Nikaondoka nikatafuta chumba kule nikakaa peke yangu kwenye hicho chumba. Bado natamani ile kitu, kuna kitu kinanijia tu, bora hata ufe. Hamna kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Kwa hata gari sikuifurahia, nilipaki.
Okay.
Mchungaji alipokuja mara ya mwisho akasema uje tukae tuongee. Mimi nikaa najiuliza huyu ni mtu wa aina gani? Ile siku ile mzee anasafiri.
Kwa hiyo hii ni mara ya pili inakutokea.
Ndio. Yule
Okay, nikakwambia njoo tuongee.
tuongee. Ndio. Wakati umesema njoo tuongee, kesho yake asubuhi yule mzee alikuwa anasafiri. Sasa mimi nampeleka airport alafu yeye aondoke. Kwa hiyo nikawa nimetumia gari hii. Nimeenda kumchukua pale White Sand, akasema tupite hii barabara. Nilipofika kwenye hicho kibao cha kanisa, niliona ile picha. Nikasema
Jamani, tungesimama tukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Weka mikono yako juu, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kumbuka alikuwa anijui kabisa. Wala hajawahi kukutana na mimi, wala hajawahi kunisikia, wala hajawahi kusoma vitabu. Lakini siku hiyo anamchukua yule mzee aliyemnunulia gari ili ampeleke airport. Akiwa njiani kutoka White Sand, anafika hapo kwa Sanya, anaona kile kibao chetu kikubwa chenye picha yangu na mke wangu. Sasa anapiga macho, anaangalia hivi, anashangaa kuona mbona ile picha ni yule mchungaji nile aliyenitokea kwenye ndoto. Unaweza kukaa, unaweza kukaa.
tulipita, nilipoiona sikumwambia hata yule mzee, ila nilishtuka na yeye mwenyewe alijua.
Wakati huo amekununulia ilikuwa imepita muda gani toka umekuwa?
Ndani ya wiki tu.
Ilikuwa kama wiki moja hivi, okay?
Nilipoona
Na ilikuwa muda gani toka nimekutokea mara ya pili?
ni kama siku ya tatu.
Kama siku ya tatu, okay?
Nilipoiona nilitaka kusimama. Akasema nini umeona? Nikamwambia hamna. Nikaendelea kuendesha gari.
Kwa hiyo anaendesha ile gari sasa akiwa na yule mzee aliyemnunulia gari. Alipoona ile picha alishtuka, kwa akataka kusimama, lakini yule mzee alishtuka, alijua kwamba huyu kijana ameshtuka. Mbona anataka kusimama kama amesita? Lakini akaamua kuendelea, eh?
Tulipofika hapo tena mimi nikarudia, nilipomshusha tu nikaendesha gari kurudi barabara hii, nikafika pale nikapaki gari mahali, nikarudi kwenye kile kibao kuangalia vizuri. Kweli ni yeye huyo mtu ambaye nilimuona. Nilimuuliza mama mmoja yuko pale ana genge, nikamwambia hichi kibao ili kanisa liko wapi? Akaniambia ni hapo. Nilikuja mpaka hapa. Nikapaangalia angalia, lakini nikaondoka. Nikasema sitaenda kwenye makanisa walokole. Niliporudi pale nilipokuwa siku ya Jumapili, nikaamka nikasema maadamu Mungu ameshanipa gari sasa hivi nayo naweza nikafanya vitu vingine. Acha nikasali. Nikataka kwenda kanisa la KKT. Nimeingia kwenye gari, nikafika pale kwenye mlango wa kanisa, nikasema kwenda kusali kitu gani? Nikasema ngoja niende kwa fundi akaninyanyulie hii gari kidogo. Nikaingiza gari hapo Kawe, kuna sehemu kuna mafundi kule uwanjani. Nikiwa pale uwanjani nikasema lakini kitu kinaniambia nenda umuone kwa macho ujue kama ni yeye kweli. Nikawasha gari nikamwambia fundi narudi sasa hivi.
Kumbuka alikuwa hana mpango tena kuja tena, lakini mara ya mbili imemtokea. Lakini anaona kwa sababu naamini kuna namna fulani alikuwa na mtazamo kuhusiana na makanisa ya Pentecost. Na lengo letu hapa, kumbuka Mungu anabaki kuwa Mungu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ya, si kwamba labda hilo kanisa likotoka labda kuna mashetani au kuna nani. Lakini ninachotaka hapa ni kuonyesha kitu kizuri sana, ni kwamba Mungu ana utaratibu wake na ana watu wengi sana duniani. Unaweza kuwa na kiburi cha dini yako, cha dhehebu lako, kanisa lako, lakini Yesu siku ile ya mwisho utashangaa sana. Ana watu wengi sana. I tell you the truth. Na ana watumishi wengi ambao wengine hata hawana majina, hujawahi kuwaona. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Okay, kwa hiyo ukaenda garage kule Kawe, lakini ukasikia sauti inakwambia
Nenda ukamuone kama ni yeye.
nenda ukakague kama ni yeye, maana yeye aliona picha tu. Ehe. Kwa hiyo
Nilipokuja nikaja na gari nikaiweka kule juu, nikaja kama saa 5 kasoro hivi.
wakati huo ni saa ngapi? Kama saa 5. Kwa hiyo hata ibada tulikuwa tumeshaanza.
Nilipokuja nikaacha gari pale juu, nikaja kwa mguu, nikawa naangalia nikakuta mama anahubiri hapa.
Okay.
Lakini
Kumbuka hii ni Jumapili iliyopita, mama akati anahubiri.
yule mama akawa anaongea vitu ambavyo ni Vile vinavyonihusu kabisa.
Kwa uliingia ndani au
Hapo siingia ndani, nilikuwa kule nimesimama pale nje. Kwa nilikuwa naangalia tu kwa hapa.
Okay.
Baada ya hapo nikasema bora nisogeze gari, nipaki niingie kanisani nimsikilize vizuri.
Jamani, ungempiga makofi na vigelegele. Haleluya. Ndio maana unajua Mungu akikupa ujumbe, lakini kumbuka mama mchungaji Pastor Happiness alikuwa anahubiri ule ujumbe, unakumbuka? Breaking the evil foundations. Inawezekana wewe ulikuwa uone kama inakuhusu, lakini kuna mtu yuko nje ya kanisa anasikiliza, anasema huu ni ujumbe wangu. Oh, haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo ukasikiliza ule ujumbe ukasema huu ni ujumbe wangu.
Kasema ngoja niingize gari, nikaingiza gari nikapaki pale, nikaja nikakaa kwa pale nyuma.
Kwa hiyo ukaingia, wakati huo ni saa ngapi? Saa ngapi hivi?
Karibu saa 6 nafikiri.
Kama saa 6, okay. Ukaingia ukakaa pale nyuma.
Ndio. Karibu kila kitu alikuwa anaongea ni kama kinanihusu mimi. Yule kaka alikuwa pale aliimba nyimbo ni kama zinanihusu mimi.
Unasikia? Ndio maana nawaambiaga waimbaji mjifunze kuimba nyimbo zile ambazo Roho wa Mungu anaweka ndani ya moyo. Anasema kila nyimbo unaimba, kila nyimbo aliyokuwa anaimba Gama na wale waimbaji wengine inamuhusu yeye. Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Tumpigie Bwana Yesu. Ana mipango ya ajabu kabisa.
Baada ya hapo ibada ilivyoisha akasema tumuone mchungaji.
Weka mic vizuri.
Akasema wageni waje muone mchungaji. Mimi nilishindwa, nikaenda kwanza kwenye gari yangu. Sikuweza kukaa hapa. Nikakaa kwenye gari, mimi najua nilifanya nini kwenye gari yangu. Baada ya hapo nikatoka, tukaonana na mama, tukaonana na baba, tukaomba. Mimi wakati
Kwa mama mke wangu akamleta ofisini. Alipoingia tu ofisini nikaona tu analia. Analia, analia, analia. Ni nini kilikuwa kinakuliza?
ni vitu vingi. Na nafikiri ninachokiamini mimi hata sasa najua tu. Hata kama nilikuwa sijaokoka huko nilikuwa, lakini Mungu ananipenda. Najua.
Yeah.
Na uhakika kabisa Mungu ananipenda na ubaya wangu wote, lakini ananipenda sana. Baada ya kuomba na mchungaji, niseme ukweli, nilikuwa siwezi kula chakula. Wakati nimeingia kwenye gari, nimefika pale barabarani, nilisikia njaa. Nilimpigia mchungaji kile chakula nilichokula picha nikamwonyesha. Kilikuwa kingi kabisa. Nilikula chakula cha kutosha kabisa. Na amani ambayo ninayo mpaka saa hii ninavyoongea ni ajabu sana.
Jamani, ungesimama ukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unaweza kuwaambia nini hao wanaokusikiliza na kuangalia?
Kwa mtu ambaye anayeniangalia, ambaye ananijua na ambaye anajua kilichotokea kwenye familia yetu na mimi nilikuwa wa aina gani, anaweza kujua kweli Mungu yupo na ana nguvu. Na ninachokiamini mpaka sasa, Mungu alikuwa anatafuta dawa ya kutibu moyo wangu. Na nilipokuwa, kuna kitu nilisahau pastor. Kabla ya hapo kuna siku moja niliota. Nimeenda kanisani, nataka kutoa sadaka. Ile bahasha ya ahadi ya kwangu nimeibeba, nimeweka pesa. Lakini kila ninapojaribu kusogelea kile chombo cha sadaka, wakati huu mtoto anaumwa, kila ninapojaribu kukisogelea niweke sadaka, kuna watu wananizuia, siwezi kukifikia. Lakini baadaye akatokea mtu mwingine, ni mchungaji wa sio hakuwa huyu, alitokea tu mchungaji mwingine wa kawaida, si hao kwetu wa kuvaa kanzu. Alipotokea upande huu akaja na chombo kizuri, ni kama vile wanavyobebeaga sakramenti vile vya kung'aa. Akaja na kile chombo, akanambia weka sadaka yako hapa. Wakati naweka ile sadaka kujasho na nitoka, nilikuwa nimeng'ang'ana na yule mtu. Baadaye nikamuuliza rafiki yangu, maana ya hii ndoto ni nini? Yeye hajaokoka, alinijibu jibu moja. Akaniambia usikute unatoa sadaka kwa Mafrimason au unatoa sadaka mahali ambapo Mungu hataki wewe utoe sadaka. Na siku zote niling'ang'ana na Mungu, nikamwambia kwa hivi vyote ulivyonifanyia nataka usahihi. Niseme ukweli, nilikuwa siombi. Nilikuwa namwambia Mungu nataka usahihi. Kama wewe ni Mungu na upo, kwa hichi ulichonifanyia, nifanyie kitu ambacho na mimi nitaamini kwamba wewe ni Mungu. Na Mungu amefanya.
Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Hebu naomba usimame pale angalau kwa leo tu kidogo. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Usimwache Bwana Yesu.